Mchana mpaka saa 9 giza likaikumba nchi yote. Saa 9 alasiri Yesu akalia kwa sauti kubwa akasema, Eloi, Eloi, lema sabaktani, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mungu hajakuacha. Mungu anakupenda sana. Ndiyo maana unaishi mpaka leo. Pasipokuwa upendo wa Mungu, leo hii wewe haupo. Isingekuwa Mungu upendo wake, saizi usingekuwa mahali hapo. Kwa nini unalia? Usilie. Mungu yuko pamoja na wewe. Maisha yako, matendo yako, njia zako, mwachie Mungu. Yeye anajua ulipozaliwa, ulipokuwa, ulipoanza kazi, ulipoolewa, mpaka mwisho wa maisha yako. Yeye anafahamu. Mwachie yeye, anajua maisha yako. Kwake yeye hakuna jambo linaloshindikana. Ukimwamini na ukatua mizigo kwamba nimekuachia Yesu wangu, mizigo hiyo ondoka nayo, umekuwa huru, umekuwa mzima, hutapungukiwa na kitu chochote. Mwachie Mungu maisha yako. Dhambi ya mtu iko kwa mtu, maisha ya mtu yako kwa mtu, tabu ya mtu iko kwa mtu. Usimtegemee mtu, tegemee Mungu. Mpe Mungu maisha yako, utakuwa huru maisha yako yote. Kwake yeye kila kitu kinawezekana. Ukitaka mtoto utapata mbele za Mungu. Ukitaka maisha mazuri utayapata kwa Mungu, kwa kuwa yeye ndiye baba wa kweli, baba wa mataifa, anayenena ukweli, asiyesema uongo, anayejua kusema ndio, asiyejua kusema ndio sio. Na yeye akisema Tanzania hakuna corona, hakuna corona. Tanzania hakuna magonjwa, hakuna magonjwa. Kwa kuwa yeye ni baba mataifa na tunamwamini, kwake yeye inawezekana. Tanzania bila corona inawezekana. Pigie Yesu. Pigie Yesu makofi ya shangwe. Tukae. Usiku wa kuamkia leo mapema sana, majira ya saa kama saa 5 nikapata, sio ndoto, ni maono, kwa sababu ingekuwa ndoto bado ningeendelea kuwa usingizini, si ndio? Nikapata maono. Niliposhtuka nikatafakari, nikasema maana yake nini? Kwa lazima niongee na nani? Na Mungu, nipate kujua maana yake. Hata nilipomuuliza mtu ambaye niko naye jirani alishangaa. Niko Uwanja wa ndege pale airport, sio? Naona ndege kubwa ya Tanzania imepakia abiria, ile kubwa ile inachukua abiria mia ngapi? Ile kubwa kabisa mia ngapi? 200 na kitu eh? Ikatoka. Sasa wakati inazunguka barabarani, kwenye barabara yake, njia yake ya kuanza kupaa, ikaenda. Wakati inarudi inataka kuanza pale kwenye ncha inapoinuka pale sasa, pap hivi ikaenda, inapoenda hivi inatakiwa iende juu sana, alafu ndio ichukue nafasi. Sasa ilipoenda pap, haikwenda juu sana, ikaishia hapa katikati, na maana hata ukishika vinaishika, sio? Alafu ikaanza kwenda. Sasa ilipokwenda hivi haikuchukua umbali mrefu, ikaenda hivi, ikaenda ikagonga chini. Ilipogonga hivi chini, alafu ikagonga alafu ikakaa. Sasa nikawa najiuliza, ndege unapojua ndege iende alafu iangukie hivi pa, alafu isilipuke, kwa sababu haikwenda umbali mrefu. Lakini ndege ikitua sehemu ambayo sio yake, moto lazima uwake, tena mkubwa. Sasa nikauliza, kwa sababu ikaishia hapo hapo, hakuna mtu aliyekufa wala aliyepotea. Pigie Yesu makofi. Sasa hii ninayoongea ni ukweli mtupu, kwa sababu Mungu asemaje uongo hata siku hii moja. Huu ndio ushuhuda wangu wa kwanza kabisa. Pigie Yesu makofi. Mungu anatupenda sana. Mungu anatupenda. Halafu jana nikawa nasoma clip ya mheshimiwa, akawa anaongea kwa kusisitiza, watumishi muombeni, huu ugonjwa sio wa kawaida, sio ugonjwa wa kawaida, si ndio? Kaongea sana. Sasa mimi nikapata maono jana hiyo usiku. Sasa nikamuuliza Mungu, hebu niambie nini maana hii ndege? Si mnaelewa hapa? Mungu ni mtamu bwana. Sema Mungu mtamu. Huo ndio ukweli. Unajua nitaongea hapa, nyinyi mlioko mtanielewa. Aliyeko nje hawezi kunielewa. Nikamuuliza Mungu, hii ni nini? Ikapitiliza mpaka saa 11 alfajiri. Nimeamka na tafakari juu ya ibada ya leo. Nimekaa ndio ananipa majibu sasa. Ile ndege maana yake ni hivi, maana yake ni hivi. Maana yake ni kwamba watu sasa wanahangaika na ugonjwa wa nini? Corona. Si ndio? Mpaka wengine wanatoa message za ajabu. Ukweli ni kwamba Mungu ametuponya na ugonjwa wa nini? Wa corona. Tanzania haitakuwa na ugonjwa wa nini? Wa corona. Pigie Yesu makofi. Maana ni kwamba ile ndege ya Tanzania tena kubwa imewabeba watu, kaenda hapo ikakaa hivi. Maana hata kama ugonjwa utaingia hakuna atakayepotea. Pigie Yesu makofi. Tena makofi mengi ya furaha na shangwe. Lakini jueni kwamba tunatumia damu ya nani? Ya Yesu. Damu ya Yesu, uzima wangu. Yeyote atakayetamka damu ya Yesu ni uzima wangu, maana hakuna ugonjwa utakaomuingia. Pigie Yesu makofi.
Corona leo, mwambie Bwana, damu ya Yesu akisema uzima wangu, corona hamna. Hiyo ndio dawa. Kwamba tupo kwenye maombi na Mungu ameshatujibu. Corona Tanzania hakuna. Pigie Yesu makofi. Na si corona tu, ukiita tu damu ya Yesu ni uzima wangu, hata ukiwa na kichomi kinapotea. Ukiwa na HIV inapotea. Ukiwa na kifua kikuu kinapotea. Ukiwa na tumbo sio na nini nini kinapotea. Ukiwa na pressure sio nini inapotea. Pigie Yesu makofi. Sijui uvimbe kwisha, kansa kwisha, figo kwisha, magonjwa yote ya kuambukiza ambayo yako ndani ya damu yanapotea kwa sababu tunatumia damu ya Yesu tena yenye nguvu. Pigie Yesu